Kuna tofauti gani kati ya tamasha hili na hayo yaliyopita?
Tofauti lazima itakuwepo kwa sababu katika uanzilishi lazima kunakuwa na changamoto, lakini kadri siku zinavyoenda tamasha linazidi kupendeza. Kama leo hii limependeza zaidi tamasha, kwa sababu sio Tanzania tu, ni nchi zote Afrika Mashariki na Kati wanajua kwamba leo Simba wana kitu gani, wana sikukuu yao ya Simba Day, wanajidai, wanaenjoy kuelekea katika ligi kuu ya msimu wa 2024 2025.
Mimi nafikiri ni kama maisha tu yalivyo. Yaani maisha ya mwaka 2000 na maisha ya leo ni tofauti. Kwa hiyo Simba Day toka ilivyoanza, kadri miaka inavyoendelea inazidi kukua, watu wanazidi kuhamasika kama unavyoona watu wanakuwa wengi. Mara ya kwanza uwanja ulikuwa hujai, lakini sasa hivi unaona uwanja unajaa, watu wanaendelea kuhamasika. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunapiga hatua kwa upande wa Simba Day.
Ushaelewa? Mashabiki wa Simba ni matajiri. Ukiwekea bure tu hapa, umuone hata mmoja hapa.
Hatutaki supu za bure wala tiketi za bure wala
Hiyo unapeleka kwenye matawi huko.
Kabisa.
Unaambia wewe kiongozi watumia chukua tiketi 100 wape bure. Hamna.
Kwa hiyo mimi nachoomba wana Simba tuzidi kushirikiana kama hivi miaka yote, tunaonyesha brand yetu ni kubwa. Na sisi ni Simba, Simba nguvu moja, ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Ubaya ubwela. Bana, hizi ni tambo za mashabiki wa Simba kutoka hapa Benjamin William Mkapa. Dada, mambo?
Sina neno kaka. Poa, vipi?
Kama kaa.
Safi.
Mbona hujavaa jezi?
Navaa huko, naenda kuchukua uzi.
Ndio unaenda kuchukua jezi hizi?
Tumetoka mbali kwa hiyo tunachukua jezi hapa.
Hebu niambie ni mchezaji gani amekukosha hasa hasa?
Ayubu Chobalo nimependa.
We. We.
Awe.
Huu ndo ubaya.
Ubwela.
Ubaya.
Ubwela.
Bana, hii kutoka Benjamin William Mkapa, na hawa ni mashabiki wa Simba Sports Club. Tunaendelea kupiga nao story mmoja baada ya mmoja.